Jumapili hii kiwanda cha Bongo Flava kimeandika historia ya kumpokea msanii mpya kutoka WCB ambaye anaitwa Zuchu. Unafahamu alitambulishwa siku kadhaa nyuma, na baada ya kutambulishwa alitoa wimbo wake mmoja ambao unaitwa Wana, ulitoka audio pamoja na video.
Yes.
Lakini kwenye siku ya Jumapili hii ameandika historia ya kuwa msanii wa kwanza underground kutoka na kuachia EP yake. Kwa mara ya kwanza kwenye historia ya game yetu ya Bongo Flava haijawahi kufanyika kitu kama hicho.
Yep.
Kwa maana ya kwamba msanii anatoka alafu anatoka moja kwa moja na EP. Tushazoea wasanii wakitoka wanatoka na kazi zao moja moja, single moja na nini, alafu mwisho wa siku maisha ya muziki mengine yanaendelea.
Yeah.
Sasa Zuchu ametambulishwa rasmi na ameweza kuintroduce EP yake kwenye market ama sokoni, na kwa kweli EP yake imeweza kushiba sana. Kama ulibahatika kutazama uzinduzi ambao ulikuwa unatazamwa jana live kupitia Wasafi TV, lakini kupitia YouTube channel yake mwenyewe Zuchu, hopefully unaelewa kile ambacho kilitokea.
Yeah. Mhm.
Of course na sisi wenyewe tuna machache ya kuzungumza kutokana na kile. Kwanza nimeguswa sana na maneno ambayo ameongea Zuchu. Unakumbuka siku zote tumekuwa tukiongea hapo kwamba Zuchu amekaa muda mrefu Wasafi na nini, lakini inawezekana tuko ule muda wenyewe tulikuwa kama tunamnyima, kama tunaona ni muda mfupi.
Yeah, kweli. Touch sana. Yeah.
Amekaa muda mrefu sana. Imagine Rayvanny amemkuta Zuchu Wasafi, kina MBOSSO amemkuta Zuchu Wasafi, Lava Lava wote hao, na wakaja wakatoka kabla yake, lakini yeye amewashuhudia hao wote wakitoka mbele ya macho yake na bado akaendelea kuwa na subira.
Du. Yeah.
Na kuna sehemu Zuchu wakati jana anahojiwa na nini akawa alilia, unajua?
Yeah, lazima, unajua.
Alilia kwa sababu alikuwa emotional na nini, akikumbuka the way ambavyo amekuwa akiumia kuona pengine wenzio wanatoka, yeye bado anaendelea kusubirishwa. Ni kitu ambacho kwa kweli kama mwanadamu yeyote yule lazima kitakuumiza. Unaona mtu amekuja anakukuta, anasogea mbele, maisha yanaendelea, anakuwa star, maisha yamebadilika, lazima kitakuumiza.
Yeah.
So ni interview fulani ambayo Zuchu ameongea akiwa so emotional, na ni interview ya kwanza kubwa ameifanya exclusive kabisa, na kwa kweli unaweza kupata picha kwamba subira yake ndo hii ambayo imezaa matunda sasa hivi.
Yeah.
Na anasema ilifika time kwamba akaona kama anataka kuacha mziki, na mwaka huu anasema alishaweka mpaka deadline kabisa kwamba ikifika pengine mpaka mwezi wa 6 hajatoka, basi anaendelea na maisha yake mengine ya kazi, ila anaacha mziki.
Mm.
Though katika kipindi hiki ambapo amekuwa akisubirishwa, alikuwa akiendelea kujishughulisha na mambo yake mengine, ila mziki ilikuwa tu kama ni sehemu ya ziada, unaona.
Mm.
Na kama pengine hii deadline ambayo ameiweka, kwa maana ya kwamba asingeweza kutolewa mpaka mwezi wa 6 mwaka huu, basi alikuwa ameshapanga kuacha muziki kabisa, asiufanye tena.
Angeacha.
So ndo hivyo ameweza kutambulishwa, na sasa hivi unaona the way mwenyewe ambavyo ana furaha na nini, kuonekana kwamba tayari ameshakuwa ni msanii na watu wamempokea vizuri.
Safi sana.
Siku mbili wimbo wake wa Wana umepiga views milioni 1, lakini kama hiyo haitoshi amekuja na EP yenye nyimbo 5 nzito, plus nyimbo nyingine ambayo naweza kusema ni ya ziada ambayo yuko na mama yake Khadija Kopa.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Sasa kabla hujaongea, ameandika kupitia akaunti yake ya Instagram. Kwanza ameweka picha ambayo anamuonyesha akiwa na Diamond hiyo jana wakati anafanya uzinduzi, ameni Jumapili hii. Akaandika, nichukue nafasi hii kuwashukuru wote. Jana ilikuwa siku kubwa sana kwangu na alhamdulillah imepita salama. Ushirikiano mlionionyesha jana kwa kutazama tu ulikuwa ni mkubwa mno, lakini kijana wenu mimi ni binadamu, kukosea ni lazima. Hivyo basi naomba mnipokee na mapungufu yangu na mazuri yangu. Shukrani zangu za dhati kwa uongozi wangu mzima wa WCB na wasanii wenzangu, asanteni sana kwa kusimama mpaka kufanikisha hii. Diamond Platnumz bosi, umehangaika sana kunitrain, kunisawazisha, kunipa moyo. Asante sana bosi. Pia nashukuru official producer wa WCB kakangu Liza, umefanya kazi kubwa sana. Shukran Mocco Genius, akawatagi pamoja na watu wengine wote ambao wamehusika hapa. Lakini hapa chini amemaliza kuandika kwamba pamoja na team yangu ya Live Band kwa kushirikiana na mimi na kwenye utengenezaji wa EP yangu ya IamZuchu. Kwanza makofi kwa Zuchu kwa alichokifanya.
Yeah. Ametisha.
Yeah.
Unajua katika safari ya mziki kila msanii ana safari yake, na ukivuta picha anasema tangu Rayvanny ametoka, umeona amekuja ametoka Lava Lava, kina MBOSSO wote wamemkuta.
Yes. Yeah.
Kwa mazingira ya kawaida kwa mtu yoyote yule lazima inafika wakati, inaweza kufika wakati kama vile unaona da, mbona kama vile mambo hayaendi. Umeona, unafikiria kama vile kuacha mziki vile vile. Ndio maana pia akasema ilifika wakati akaona aache mziki, kwa sababu unajua mtu anaweza akaona kwa nini amesema aache mziki, unaweza kuchukulia kawaida, lakini angalia muda ambao yeye amekaa pale anafikiria pengine kesho nitaachia ngoma, kesho kutwa, umeona, mwezi ujao, inakuwa ni muda mrefu.
Nitatoka, yeah.
Lakini naona kuwa na uvumilivu, umeona, kuwa na subira ndio imemsaidia yeye mpaka leo tunaona amekuja kwa kishindo, Watu wengi wamempokea, umeona. Kwa hiyo nasema uvumilivu wake umemsaidia yeye kufika hapa alipofika, kwa sababu kama ingekuwa sio uvumilivu angeamua tu mapema kuacha mziki alafu akaondoka tu katika sanaa ya kuimba. Lakini amevumilia, na si yeye peke yake, kuna wasanii wengi ambao ile neno naacha mziki umefanya sana.
Yeah.
Mtu labda anafikiria ya Mauasama pia wasanii, kuna ambao walikuja pia hata katika media kuzungumza naacha mziki kwa sababu zao maalum, wengi, unaona.
Mawasama. Yeah. Navy Kenzo alitaka kuacha vile vile.
Kwa hiyo ni ile kwamba mtu anaona kwamba vile labda naachia ngoma ziendi, lakini pia nafikiria pengine labda mwezi ujao nitatoka, atoki, wiki ijayo nitatoka, atoki.
Yeah.
Kwa moyo wa kawaida wa kibinadamu ni ngumu sana kuweza kuvumilia, kwa sababu naona wenzako wanakuja wanatoka, umeona, wanapiga shows, watu wanawakubali, wanaingiza mikwanja ya kutosha, wewe bado uko pale pale. Lakini naona kwa muda wote huo mimi nahisi ilikuwa ni bora sana kwa Zuchu kuwa kimya, kwa sababu naona kwa kipindi hicho cha ukimya amejifunza vitu vingi sana.
Yeah.
Anasema hapa anamshukuru bosi wake Diamond kwa kumfundisha vizuri, amekuwa mwalimu bora kwake, na yeye kuwa kimya bench kwa muda mrefu alikuwa akiangalia mchezo katika soko, sanaa ikoje, nini kinafanyika, nini hakipo sawa. Kwa hiyo ukiwa nje unakuwa unaosoma vizuri mchezo, lakini pia na vile kujifunza kwa hao wasanii wenzake, umeona kina Lavalava, kina Mbosso, Rayvanny, lakini pia hata bosi wake mwenyewe Diamond amekuwa ni mwalimu mzuri sana kwake. Kwa hiyo naona miaka hiyo ambayo Zuchu alikuwa yupo kimya, alikuwa hajatoka, watu hawajamfahamu, kuna vingi ambavyo amejifunza, na nimependa jinsi ambavyo uongozi wa WCB wana utaratibu wa kutoa wasanii wao, wana kitu kuwa na subira ili kufanya vitu vikubwa, kwa sababu mimi naona hakuna haja ya kuharakisha kutoka mapema alafu mwisho wa siku unakuta kazi haziendi, au unatoka watu wanakujua alafu unapotea kesho kutwa, lakini hakuna mwendelezo, umeona.
Hakuna mwendelezo yani. Yeah.
Lakini naona huu kimya ambao Diamond aliamua kumweka Zuchu bench kwa wakati wote huu ilikuwa ni mipango, umeona, ya kumfanya yeye kuja kuwa bora. Hebu angalia sasa hivi ameachia ngoma, mapokeo yamekuwaje? Umeona, imekuwa na ukubwa sana, na assume kama pengine wangeamua kumtoa mwaka juzi au mwaka jana isingekuwa hivi, lakini naona ilikuwa ni mipango na wao wenyewe wakaona kabisa no, wakati huu ni wakati wa Mbosso wa Lavalava, wewe bado kwanza, umeona, mipango ya kampuni. Kwa hiyo mimi nasema ilikuwa ni wakati mzuri na huu ndio wakati wake sahihi sasa, umeona, wa kutisha. Yeah.
Sawa, lakini tuseme kwamba kilichofanyika jana ni kitu kikubwa sana. Tuwapongeze vile vile Diamond pamoja na timu yake ya WCB, Babu Tale na mameneja wengine.
Yeah.
Walichokifanya ni wao wanaweza kaona kama wamefanya ni kitu kidogo kibiashara labda, lakini kwenye industry hii ya Bongo Flava nadhani ni alama kubwa sana ambayo wameweka siku ya jana kwa uzinduzi ambao wameufanya. Unafahamu sasa hivi kuna changamoto ya haya matatizo ya magonjwa ya corona na nini nini.
Yeah.
Kwa hiyo imefanya pengine wasifanye ile mikusanyiko na nini, lakini wameweza kuiandaa. Angalia ile set ambayo ilikuwa imewekwa, interview, alafu Zuchu ana perform wimbo mmoja, wanafanya interview watu, kulikuwa kuna ile like cycle wasanii wote wa Wasafi, Queen Darleen, Rayvanny, Mbosso, Lavalava, wote wamehojiwa pamoja na CEO wao Diamond. So unaona kabisa ni namna fulani ambayo wao wenyewe wanaonyesha kiasi gani wako professional, na kwa Zuchu naweza kusema amepata mikono salama ama mikono sahihi kabisa katika kusimamia kipaji chake, kwa sababu angalia, Diamond anasema kwamba Zuchu aliletwa pale na mama yake Khadija Kopa.
Yeah.
Yaani Hadija alienda kumwomba Diamond kwamba mwanangu huyu naomba msaidie afike sehemu, unaona. Lakini Diamond mbali na kwamba anamheshimu mama Khadija Kopa, mama Zuchu, bado alichukua time ya kumwelewa na kumsoma vizuri Zuchu.
Mama Zuchu, yeah.
Hii inaonyesha kwa kiasi gani kwamba yuko professional, anafanya vitu bila kukurupuka na nini, na ni kitu ambacho kimekuwa kizuri sana.
Yeah.
Yaani nadhani utaratibu huu kama ungekuwa unafanyika kwa industry yetu kwa kiasi kikubwa, kwa wasanii ambao wanakuwa introduced kwenye market.
Yeah.
Unajua kuna wasanii wengine wanakuja na wimbo mmoja tu, ukitoka wimbo huu haelewi kesho atoa wimbo gani, anaweza kufikiria nyimbo fulani za machale machale, lakini unakuwa tayari na msanii ambaye yuko na package, ana nyimbo nyingi, ameanza tu tayari wameshamtengenezea na EP yake, wameandaa mpaka atazinduaje EP hii na wanaiuzaje na vitu vingine kama hivyo, yeye mwenyewe ana market vipi, wana brand vipi.
Yeah. Yeah.
Unaona kabisa ni vitu ambavyo tayari viko planned. So naweza kusema kwamba management ya Wasafi imekuwa iko very serious na vitu wanavyofanya kwa kweli ni vitu vikubwa sana. Na tukirudi kwa Zuchu, unajua nilikuwa nikimtazama jana wakati anaongea emotional, analia na nini nini, unapata feeling fulani hivi ya kibinadamu, kwa sababu hata mama yake Khadija Kopa akawa anasema kwamba alikuwa ananiambia bwana, nataka kuacha nifanye kazi na vitu vingine. Nikawa namwambia usikate tamaa, Ile spirit ama ule moyo wa kuendelea kuwa na subira, kuvumilia, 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 nadhani ni kitu kikubwa sana ambacho hata kwenye maisha tu ya kawaida watu wanataka kujifunza, especially hata wasanii wengine wengi sana kuwa na subira na vitu vingine, kwa sababu huwezi, yani sidhani kama ni jambo rahisi sana mtu anakuja leo anakukuta sehemu, yeye anafanikiwa alafu ufanikiwi.
Yeah. Uvumilivu, uvumilivu.
Ni ngumu sana kuvumilia kitu kama hicho.
Yeah. Inakata, yeah.
Lakini mbali na kwamba amepitia yote akiumia na nini nini, akaweza kusema okay, ngoja niwe na subira, ngoja niwe na subira, na finally leo tunamzungumza Zuchu kama ni miongoni mwa wasanii ambao sasa hivi industry yetu itawazungumza sana, na ndio maana sisi tuko hapa kwa ajili ya kumzungumza kwa sababu tumeona uwezo wake. Lakini mbali na hivyo ni mtu ambaye ana nidhamu sana. Jana Diamond akawa anatania kidogo kwamba Zuchu tumempokea WCB, hatumiki kilevi chochote, unaona eh?
Yeah.
So hawategemei tena kumuona akiingia huku alafu baadaye aje kusema WCB imembadilisha ama imemharibu, unaona. So ni maadili ambayo amekuwa akimjengea, mbali na kwamba anafanya kazi ya sanaa, kuna vingi sana ataifanya, lakini discipline ama nidhamu ni kitu kikubwa sana ambacho nimekiona vile vile Zuchu anacho.
Yes.
Yeah, so hongera sana kwa Zuchu pamoja na WCB.
Niongezee hapo kwenye nidhamu, kweli na unajua moja ya siri ya msanii kufanikiwa ni nidhamu.
Yeah.
Umeona, ukijiheshimu na kujua kazi yako inataka nini, lazima ufanikiwe.
True that.
Na moja kati ya tuseme taratibu za Wasafi, wanazingatia sana nidhamu ya msanii. Ili wakuchukue lazima waone kabisa ni msanii ambaye unajielewa na una nidhamu kwenye kazi. Kwa hiyo nahisi kabisa kwa namna ambavyo Zuchu yupo, nahisi kabisa kwa namna ambavyo Zuchu yupo, nidhamu yake ambayo anayo itamfanya afanikiwe zaidi katika mziki.
Lakini kitu kingine inabidi tufahamu kwamba ni miongoni mwa wasanii wachache wa kike ambao wanaandika.
Yeah.
Asilimia kubwa ya watu wote ambao wamehojiwa jana, Diamond, Rayvanny, Mbosso, Lavalava, wote wanasema kwamba hawajawahi kukutana na msanii wa kike ambaye anaandika. So Zuchu imekuwa ni kama msanii wao wa kwanza wanakutana naye anaandika.
Yeah.
Unajua wasanii wa kike kwenye game yetu ya Bongo Flava imezoeleka kwamba wengi wanaandikiwa kwa sababu tu wana uwezo wa kuimba, basi wataandikiwa, maisha yataendelea.
Wanaandikiwa, yeah.
Lakini Zuchu ana vyote hivyo, ni full package, ni msanii ambaye amekamilika, ataandika, ataimba, na nimeona Lavalava akasema kwamba ana uwezo vile vile wa kudance.
Yeah.
So yeah, kwa hiyo unaona kabisa ni package ya mtu ambaye amekamilika.
Oh, yeah.
Anyway, hongera sana kwa Zuchu na WCB, tunakutakia kila laheri kwenye safari yako ya muziki, na tunaamini kuna mengi sana makubwa ambayo yatakuja, kwa sababu sasa hivi ndio kwanza ameachia EP yake. So guys, nenda ka support kwa kutazama ama kusikiliza EP yake, ina nyimbo 5 plus nyimbo nyingine ambayo imekuwa ni kama addition ama ya ziada ambayo amefanya na mamake Khadija Kopa.
Yeah. Nasikia wewe ni miongoni mwa watu ambao mumeonywa na weusi wake kuhusu Zuchu, msionae karibu, kwa sababu ameshakuja, basi mmeona na sauti nzuri, anaimba akiwabembeleza wanaume.
Sasa mimi Mwijaku? No. Mimi sio Mwijaku sasa. Mimi sio Mwijaku.
Hajakutaja, lakini ni miongoni kati ya wale.
Ala.
Kwa hiyo kuwa mbali naye, maana unamsifia sana, oh Zuchu sijui nini.
Okay. No, of course ana deserve atuongee vitu ambavyo.
Sasa sio kwa sifa hizo ambazo nampa ukiona mimi, da Zuchu bwana, Zuchu sijui nini, anabembeleza kweli.
Ala. Kwa kama mtu anaimba tuseme. Ala.
Wewe uongelee masuala ya kuimba, unaongelea kubembeleza.
Hayo wasema. Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.